Bwana, asante Bwana, asante Bwana.
Tumpatie Bwana Yesu tukufu, makofi ya shangwe na vigelegele kwa yale ambayo ametenda. Amen. Nafasi nzuri ya kumtukuza Mungu. Aweze kusimama tucheze pamoja. Tumuinue Mungu wa mwanzilishi kwa yale ambayo ametenda. Tunaamini amejibu maombi. Tunaamini amesikia sala zetu. Jumapili ya leo ni Jumapili ambayo tutatoka hapa tukiwa viumbe vipya. Hatutarudi manyumbani jinsi tulivyokuja. Tutaenda tukishuhudia yale ambayo ametutendea. Amen.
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 Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Makofi, makofi kwa Mungu wa mwanzilishi. Baba, ninakupenda, asante sana Bwana Mwokozi wangu. Mimi sitaona haya kusema wewe wangu na mimi wako. Baba, Baba,
Baba, ninakupenda, asante sana Bwana Mwokozi wangu.
Kwani mimi
Mimi sitaona haya kusema wewe wangu na mimi wako.
Baba, Baba,
Baba, ninakupenda, asante sana Bwana Mwokozi wangu.
Kwani mimi
Mimi sitaona haya kusema wewe wangu na mimi wako.
Baba, Baba,
Baba, ninakupenda, asante sana Bwana Mwokozi wangu.
Kwani mimi
Mimi sitaona haya kusema wewe wangu na mimi wako.
Katika maisha yangu Baba,
Nisaidie, nisaidie Baba,
katika kazi zangu zote,
nisaidie, nisaidie Baba,
katika ndoa yangu Baba,
nisaidie, nisaidie Baba,
katika kazi zangu zote,
nisaidie, nisaidie Baba,
katika kuimba kwangu Baba,
nisaidie, nisaidie Baba,
katika kazi zangu Baba,
nisaidie, nisaidie Baba,
katika utumishi wangu wote,
nisaidie, nisaidie Baba.
Shangwe kwa Yesu, shangwe kwa Yesu.
Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu.
Baba, ninakupenda, asante sana Baba Mwokozi wangu, kwani mimi
Mimi sitaona haya kusema wewe wangu na mimi wako.
Baba, Baba,
Baba, ninakupenda, asante sana Bwana Mwokozi wangu.
Kwani mimi
Mimi sitaona haya kusema wewe wangu na mimi wako.
Baba, Baba,
Baba, ninakupenda, asante sana Bwana Mwokozi wangu.
Kwani mimi
Mimi sitaona haya kusema wewe wangu na mimi wako.
Katika maisha yangu Baba naomba,
Nisaidie, nisaidie Baba,
katika maisha yangu Baba,
nisaidie, nisaidie Baba,
katika maisha yangu Baba naomba,
nisaidie, Nisaidie Baba.
Katika kuimba kwangu Baba nisaidie.
Nisaidie Baba.
Katika kazi zangu Baba naomba.
Nisaidie Baba.
Katika kazi zangu Baba naomba. Shangwe kwa Yesu, vigelegele kwa Yesu.
Yeah.
Wapi nduru kwa Mungu wa mwanzilishi?
Come on, praise Jesus, praise Jesus, praise Jesus.
Celebrate Jesus.
Tumuinue, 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 inua Yesu, tumuinue, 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 muinue, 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 muinue.
Twende tena.
Tumuinue, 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 inua Yesu, tumuinue, tumuinue, muinue, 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 muinue. Yesu, chezea Yesu.
Nduru kwa Yesu.
Kula mziki, kula mziki wa Yesu. Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya.
Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya.
Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi Kalvari. Haleluya.
Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya.
Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi Kalvari. Haleluya.
Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya.
Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi Kalvari. Haleluya.
Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya.
Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi mimi. Haleluya.
Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya.
Msalaba wa Yesu, msalaba, oh, umeniokoa dhambi mimi. Haleluya.
Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi.
Msalaba, msalaba,
Haleluya.
msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi Kalvari. Haleluya.
Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi.
Msalaba, msalaba.
Haleluya.
Shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Shangwe, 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 shangwe kwa Yesu.
Chezea Mungu wa mwanzilishi, chezea Mungu wa mwanzilishi.
Mwanzilishi.
Chezea Yesu, cheza. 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 Bariki Yesu, bariki. Bariki Yesu, bariki. Bariki Yesu, bariki. Bariki Yesu, bariki. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Wapi shangwe kwa Yesu?
Lift Jesus higher.
Higher.
Lift Jesus higher.
Higher.
Lift Jesus higher.
Higher.
Lift Jesus higher.
Higher.
Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua.
Inua.
Inua Yesu, inua.
Inua.
Inua Yesu, inua.
Inua.
Bariki Yesu, bariki.
Bariki.
Bariki Yesu.
Bariki.
Bariki Yesu, bariki.
Bariki.
Bariki Yesu.
Bariki.
Inua Yesu, inua.
Inua.
Inua Yesu. Inua Yesu, inua. Inua Yesu. Wapi shangwe kwa Mungu wa mwanzilishi jamani? Haleluya.
Kula mziki, kula mziki, kula mziki, kula mziki.
Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya.
Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya.
Kweli msalaba wa Yesu Kalvari, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya.
Msalaba wa Yesu, msalaba
Vigelegele kwa Yesu.
Haleluya.
Kweli msalaba wa Yesu umeniokoa, msalaba wa Yesu Kalvari.
Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya.
Msalaba wa Yesu, msalaba umetuokoa dhambi. Haleluya.
Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya.
Chezea Yesu. Kweli. Oh, msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya.
Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya.
Oh.
Hachukui dhambi ya mtu kwa nguvu.
God doesn't take anybody's sin by force.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio usikae humu na dhiki na dhambi na Yesu anachukua.
That you should not live here with tribulation and sin, and Jesus takes away.
Na unapokaa dhambini umejiwekea akiba mbaya wewe mwenyewe.
And when you live in sin, you've kept a very bad savings for you.
Utaona dhambi na kuzuia mema.
You'll see sin hindering you from good things.
Maana Mungu hamsikii mwenye dhambi.
Because God doesn't hear a sinner.
Mungu hasikii mwenye dhambi.
God doesn't hear a sinner at all.
Wewe watafuta upendeleo kwa watu.
You are seeking to pretend before people.
Umekosa tena unaangalia macho ya watu.
You've transgressed, and again you're looking at people's eyes.
Hata ni kama ambaye hawajui.
It's as if they don't know.
Amen.
Amen.
Mwingine hata amekosa kabisa, lakini atajitetea hata kwa Biblia.
One has wronged openly, but he'll defend himself with the Bible.
Ukikaa naye anakusomea hata kwa Biblia ili mumuone ni mkweli.
He'll read a scripture for you, for you to see him right.
Hata Biblia yasema hivi, na Biblia yasema hivi.
Because the Bible says, and the Bible says this way.
Basi mimi watu kama wale huwasikia, huwasikii sana.
So you need to listen to such a people.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Mimi nikupende,
Fine. I to love you.
mimi si hukumu mtu, mwanadamu mwenzako mimi.
I don't condemn anyone. Is my colleague human.
Haya, nitakwambia ni sawa ndugu, maadamu hukukosa ni sawa,
I'll tell you, it's very okay, brother. So long as you never went wrong, it's okay.
lakini umeficha adui nguoni mwako,
But you've hidden an enemy in your heart.
na kinachomula mtu ni kile kiko nguoni mwake.
And what destroys one is what is hidden in him.
Adui wa mtu ni yule wa nyumbani mwake.
Somebody's enemy is within himself.
Haya ni sawa,
Okay, fine, brother.
lakini utafika mahali
But you'll get to a point,
dhambi hii itakuja kuaibisha.
this sin will come and shame you.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio anasema mahali pengine dhambi za watu wengine zinatangulia hukumuni, na za wengine zinawafuata nyuma,
That's why he says in one area, some people's sin go before them to condemnation, and some people's sin follow them behind.
za wengine ziwazi zinatangulia hukumuni,
Some people's sin go before to condemnation, and some people's sin follow them behind.
na za wengine zinawafuata nyuma. Ndio waweza kushangaa,
That's why you can't be surprised.
wewe ukienda Voi kuna biashara ya tomato
Okay, fine. You go to Voi, there's a business for potatoes.
huko, biashara ni nzuri sana huko, hata unahama Mariakani maana hakuna biashara.
The business is very high there. You are vacating from Mariakani, there's no good business here.
Waenda Voi maana umesikia huko biashara imewanda ya ndizi, ya mabuyu.
You are going to Voi because you've heard the business is there, very high. All the bananas.
Amen.
Amen.
Nawe unaenda na
You also go there.
utaweka kweli mabuyu yako, ndizi zako.
You'll truly put there your stuff, your banana.
Haya, wangoja maana hapa biashara inawanda.
Now you are waiting because the business is so high here.
Umeenda katikati ya watu ambao wanafanikiwa,
You go in the midst of people who succeed.
lakini ile dhambi ile ambayo ilikufanya usifanikiwe Mariakani inyuma yako, hata umeweka standi yako, mapanga
But the sin that made you not to prosper in Mariakani is behind you. You've kept your stand there. You've prepared everything there.
inakufuata kama nani?
It's following you like who?
Wewe kama nani?
You like who?
Umekuja katikati ya wauzao kama nani?
You come before the sellers like who?
Wewe ambaye ulilani biashara ya baba.
You who cast your father's business.
Haleluya!
Hallelujah.
Mimi nilipolani baba, hata biashara zifilisike.
When I cast my father, the business has to go down.
Nilifika mahali nikasema hata mikorosho ni heri ife yote,
I got to a point and said it's better for the cashew nuts to dry up.
tujue hana kitu,
To know that he lacks everything, so that you may know he lacks everything.
tujue hana kitu. Wow. Haleluya!
Hallelujah.
Nilikuwa nikatuma hata kuhubiri huko, ukaambiwa kuku ndio huyu,
I used to be sent to preach outside there. Should I be telling this is a chicken for you?
umulete nyumbani, patana na dada angaa tufuge, kesho inasinzia tayari, tumalize hii kuku.
You bring it home. At least we rear the chicken. So you again, it's there slandering. Let's kill and slaughter this one here.
Mji ukawa umejaa manyoya,
The homestead was full of feathers.
kuku haimaliza siku 2-3 inasinzia.
The hen can't stay for 2-3 days, it's slaughtered.
Haleluya!
Hallelujah.
Nikiwaza nifanye kitu angaa cha kufaa, nasikia kule moyoni kuna mtu anazungumza, utaweza kweli wewe?
Thinking of doing something, at least to benefit. I feel in my heart there's one talking. Will you able to do this?
Naona ni mlima, hakuna roho inayonitia nguvu, inayonitia imani.
I feel it's a mountain to me. There's no spirit encouraging me that's putting faith unto me.
Kuna roho inanipa kuvunjika moyo, inaniambia, je, wewe utaweza?
The spirit that gives me to despair. It's telling me, are you able to do this?
Haleluya!
Hallelujah.
Je, wewe utaweza kweli?
Will you be able truly?
Nasikia kweli sitaweza.
I feel truly I'm not able.
Ndio dada akawa anashangaa, wewe mara umewaza kufanya hili,
That's why my wife was surprised. At times you think of doing this,
mara nakuona umeachilia, mara ukisema wafanya hili, mara kesho huendelei.
then you let it go. Because when you say you want to do this, again you don't progress tomorrow.
Una nini?
Do you believe
Maana kuna mtu ananiota kidole, wewe hutaweza.
there's someone pointing at me? You want to manage it.
Si ulimtakia baba asiweze,
You wanted your father to be poor, not to prosper, not progress, so that he may go without food.
asifaulu, asiendelee, ili alale njaa. Wewe wataka uweze kama nani?
How did you want to manage this?
Siku moja nikaenda kwa mama mwanzilishi, nikamwambia mimi mama, nina hali imenishinda, chochote ninachoweza kuanza, hata pengine nimepata kitu cha kuanzia,
One day I went to the founder mother. I told her, Mama, I have a state overcoming me. Whatever I'm thinking of starting, maybe I've got something, some capital to start with.
hata nianze, nitaona hiyo milango imefunga vuu yote.
For I to start, I'll feel the doors locked.
Kuna mtu anakuja kule moyoni ananiambia, je, wewe utaweza?
There's someone comes to my heart, tells me, will you make it truly?
Akaniambia wewe ni laana, enda kwa wahubiri ukafundishwe.
She told me that's a curse, go to the preachers, they'll teach you.
Amen.
Amen.
Hukuaminia nani mema wewe?
From whom did you believe?
Dhambi yangu hii inanifuata nyuma.
My sin here is following me.
Nimeona wengine wanafaulu, mimi nami nataka nifaulu kama wao.
I've seen some progressing. I was want to prosper like them.
Inakuja nyuma ananiambia wewe kama nani?
The sin comes to me, you like who?
Uwe na biashara kama nani?
Go to have a business like who?
Ujenge kama nani?
And construct like who?
Unawaza kuwa na chema hiki kama nani?
You are thinking of this like who?
Nasikia hiyo imani imeisha.
I feel the faith has gone down.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ishara zinafuatana na wale waaminio.
And the signs follow those who believe.
Na mimi ule moyo wa kuamini hamna.
And that heart to believe, the attitude is not there.
Maana sikuaminia baba mema.
Because I never believed my father to have good things.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo niamini Mungu kivipi?
Today, how will I believe in God?
Akanifundisha mama mwanzilishi, akaniambia enda kwa wahubiri, utaombewa utapona roho hii.
The founder mother told me, he told me, go to the preachers, you'll be prayed for and be healed from this spirit.
Ni roho ya laana hii.
It's a spirit of a curse.
Maana kwa Mungu utapata mema kwa imani.
Because to God we get good things by faith.
Sasa kama kile unachowaza wasikia utapataje?
So whatever you think of, you think, so you'll never get anything from God.
Basi nawe hutapata kitu kwa Mungu. Maana ishara zinafuatana na wale waaminio.
Because the signs follow those who believe.
Amen.
Amen.
Nikawa nina dhambi inanifuata nyuma,
I hear this sin following me
maana haijachukuliwa na Bwana Yesu.
because it has not been taken away by the Lord Jesus.
Nikaja polepole kwa watu wa Mungu, wakanifundisha ni nani huku mtakia mema wewe?
I came slowly to the men of God here. They taught me, whom didn't you wish good things?
Ni nani huku mtakia mema?
Whom didn't you wish good things?
Nikawaambia ni babangu.
I told him it's my father.
Alikuwa na biashara ya kuuza samaki, nikasema ni heri filisike.
He had a business to sell fish. I said, let it go down.
Haleluya.
Hallelujah.
Mikorosho mingi nikasema ni heri ikauke.
All the cashew nuts, I thought better to dry up.
Leo hakuna korosho tena, Mungu anisamehe.
Today there's nothing like cashew nuts. God forgive me.
Lakini missionary akaja akaniambia, unaandikia barua mikorosho ifufuke huko kwenu
But missionary told me, you are writing a prayer request for the cashew nuts to grow in your place and all the oranges
na michungwa ifufuke izae tena, maana ilifika mahali haizai tena.
and be fruitful again, because it got to a point they could not be fruitful anymore.
Mimi nimetubu dhambi yangu ya kulaani baba,
I've repented my sin of cursing my father.
lakini missionary akaniambia pamoja na hayo andika barua waokolewe hawa watu, maana wakipata zile korosho na wakipata ile na machungwa wakiuza wananyang'anyana wake.
But missionary told me, together with all that, write a prayer request for these people to be saved. Because when they get the cashew nuts and all the oranges, once they sell them
Kule kwetu waweza kuona mkeo amepotea.
in our place, you can see your wife lost in those days.
Zamani hizo waweza kuona mke amepotea, umongoje jioni hayuko, kesho hayuko, kesho kutwa utaona wazee wanakuja, Au usitafute mkeo,
You can see your wife is lost. You wait for her in the evening, she doesn't come. Tomorrow she's not coming. A day after tomorrow, you see the elders coming. Okay, don't look for your wife.
tuko naye huko.
We have him.
Sasa mahari yako ndio hii, na mtu anapokea
So, this is the dowry. And one received the dowry.
kunyang'anya mwengaza mke na kuoa, akaniambia na kuoa vitoto vidogo vidogo, vitoto vidogo vidogo, vitoto vinaanza kumea matiti, vimeuzwa tayari,
You are denied and taken away the wife. And marrying young girls. The young girls are still suckling them.
vinauzwa kwa wazee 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 wazee.
Menstrual. They are sold to the elders.
Anasema huyu mzee mwenye korosho nyingi huyu ndiye atalea mwanangu, nipe pesa, nina mke hapa.
Saying, this old man with a lot of cashew nuts is the one who will take care of my child. Give me money. I have a wife here.
Unaona vitoto vinakuwa hapo kwa mji, utafikiria ni wajukuu, kumbe ni wake za watu.
You see, young girls growing in the home, you think they are grandchildren. That is somebody's wife.
Hallelujah.
Hallelujah.